Hatimaye siku muhimu ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, ambapo Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo hili atakabidhiwa madawati imewadia. Mafanikio ya kielimu kwa watoto na vijana wetu yanayojenga mustakabali wa maendeleo ya jamii na taifa letu. Kwa kukabidhi madawati kwa shule ya msingi Nyasho leo, tunachukua hatua halisi ya kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa watoto na wanafunzi, hivyo kutimiza ndoto zao. Tukio hili muhimu linalenga nyanja muhimu ya elimu, yaani shule, ambapo leo hii mbali ya kukabidhiana ya kushuhudia tukio hili la kukabidhiwa mbunge madawati haya, lakini pia yatakabidhiwa kwa shule hii rasmi, ambapo yataendelea kuboresha mazingira ya miundombinu. Lakini pia jambo hili linaunga mkono juhudi za kiongozi wetu mkuu ambaye ni Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya mambo mengi na makubwa kwenye eneo hili la elimu hapa nchini. Shirika la Posta tunatambua juhudi za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili zinazolenga kuboresha sera ya sekta ya elimu, hivyo tunamuunga mkono kwa kuboresha mazingira ya elimu kwa wananchi, wadau wa elimu. Aidha, elimu ni ufunguo wa maisha. Leo tumeanza na elimu, lakini pia tutaweza kuwa na fursa ya kutazama maeneo mengine kama yalivyosemwa na waheshimiwa ambao wametangulia kabla yangu. Utoaji wa huduma za shirika letu hapa nchini kwa wananchi katika maeneo mbalimbali umejikita katika kuajiri kizazi chenye elimu na maarifa. Hivyo tunajisikia fahari kufika hapa na kusaidia sekta ya elimu, lakini pia tunajisikia fahari kuwa shule hii ni shule ambayo ili kiongozi wetu ambaye ni Posta Master mkuu amesoma hapa.